Bakari Nondo Mwamnyeto anazidiwa nguvu, mtu anaweka full header anasawazisha.
Wewe binafsi umemkaribisha Yanga Afrika?
Mimi mchezaji yoyote ya Yanga Afrika ataletwa anakuwa kwangu, lazima nimkaribishe. Hilo inazungumzwa, lakini target ipo Simba Sports Club hata naye aonekane, sababu Samatta sasa hivi ukimwangalia kuna vitu kabisa anaweza akili inahitaji kufanya, lakini mwili hauwezi kufanya. Winga Pacome Zouzoua imede imede.
Mtu atakula tano
itakuwa sajili bora. Yaani hii ndio itakuja kufunika makosa ya sajili zote tulizopotea. Yaani goli nyingi sisi tunazowafunga zinapitia upande wa kulia. Amepewa mpaka jina la AI, akili bandia, lakini zile akili bandia mpaka sasa bado hatujanufaika nazo wananchi.
Bwana, sasa baada ya joto kali kwa miezi kadhaa, hatimaye hii leo tumeweza kupata mvua kidogo na kuweza kutembelea kijiwe cha kahawa cha Lung'wang'wa Ulongoni B, kumtembelea ndugu yangu MBUNGO JR, mwanamichezo ambaye amekuwa na mchango mkubwa katika tasnia hii ya michezo. Bwana, jina langu naitwa Anwali, fuatana nami mwanzo mpaka mwisho. Bwana, ndugu yangu MBUNGO, hali yako?
Njema bwana, vipi hali?
Ah, salama. Vipi familia, jambo?
Jambo, si ya kwako.
Kijiwe kinaendaje?
Kijiwe tunamshukuru Mungu, kijiwe kinakwenda salama, kiko vizuri kabisa.
Sawa sawa. Bwana, kuna mtu mmoja akanipigia simu, bwana mfate MBUNGO ana fakti. Maana jana tumeweza kushuhudia timu yetu ya Taifa Stars ikitoa sare dhidi ya Uganda. Sasa akaniambia bwana mfate MBUNGO ana fakti zaidi, anataka kuongea juu ya timu ya taifa. Na ukiangalia mchezo ule dakika 15 za mwanzo, design kama tulikuwa tunatafutana ama kusomana katika mchezo ule, lakini baada ya kipindi cha kwanza kumalizika, kimaanisha dakika 45 za kwanza, takwimu zilivyotoka kwamba tumezidiwa katika mchezo huo katika kipindi cha kwanza, na kuna baadhi ya makosa ambayo yaliweza kufanywa katika kipindi cha pili mpaka kupelekea Uganda kupata bao la kusawazisha katika mchezo huo. Tathmini yako ni ipi?
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kuneemesha rehema kubwa na ndogo. Mchezo ulikuwa mzuri.
Ndio.
Kwa kiasi fulani mchezo ulikuwa mzuri. Mwalimu alifanya rotation kwa baadhi ya wachezaji waliocheza mechi ya kwanza, kuna wengine walipumzika wakaingia wachezaji wengine. Dakika 45 za kwanza ukiangalia Taifa Stars walicheza vizuri, lakini kuna makosa madogo madogo ambayo kwenye kila mechi wanajitokeza, lakini yanashindwa kufanywa marekebisho, hususan kwenye swala la kufunga. Swala la kufunga bado kwenye timu ya taifa ya Tanzania lina tatizo. Jana ameanzishwa Popa, amepumzishwa Popa, amecheza Kevin John Mbappe. Alikuwa na kwenye kiwango kizuri, lakini timu ukiangalia kwenye eneo la juu linakosa kiunganishi. Juu ukimwangalia kuna mchezaji mmoja yule mzungu ndo alikuwa kidogo anaonekana.
Alalaki
Simon Msuva jana kiwango bora kabisa amekionyesha kwenye timu yetu ya taifa ya Tanzania, kiwango bora kabisa. Lakini timu ina mapungufu, ilikuja kuonekana mapungufu baadaye.
Ndio.
Hususani timu ilikuwa nyuma kwenye goli moja, kuna sabu ambazo zimefanywa.
Ndio.
Unaona kabisa Miguel Gamondi ameshindwa kuwasoma vizuri Uganda kwenye eneo gani na afanye sabu za aina gani.
Ukiangalia timu ya taifa ni kwamba baada ya kukosekana Clement Mzize inaonekana pale mbele shughuli kama imekuwa hakuna hivi. Unakubaliana hilo swala?
Tunaweza tukakubaliana afu tunaweza tusikubaliane vile vile. Clement Mzize ana umuhimu wake kwenye timu ya taifa kama anakuwepo yuko sawa, lakini mpira unakuwa huko hivyo. Ukiangalia kabla mechi iliyopita kuna baadhi ya watu walikuwa wanasema kukosekana kwa Feisal Salum Feitoto Abdalla kulikuwa na pengo, lakini tunaona kwenye mechi ya jana Faisal anaanza, kile kilichotegemewa kwa baadhi ya mashabiki akukileta kile. Tulimmisi jana Charles Mombo aliocheza mechi ya kwanza, lakini mwalimu baada ya kuona Fei amerudi amemaliza adhabu yake, ngoja aanze na Fei. Lakini mpira ni mchezo wa bahati nasibu, unaweza ukadhani huyu anaweza kakupa kile unachokihitaji afu ukakuta asikupe. Jana Charles Mombo alikuwa anahitajika kwenye ule mchezo, lakini zile sabu zilizokuja kufanywa na mwalimu, kuna eneo mwalimu alilipunguza nguvu kwenye safu ya mbele na kuruhusu tena kuendelea kushambuliwa zaidi na Uganda. Sabu ya Mbwana Samatta, unaweza ukasema haikuwa sabu mbaya sana, lakini ni nani ambaye anayekuja kuongezewa nguvu pale mbele ili Mbwana Samatta naye aonekane? Sababu Samatta sasa hivi ukimwangalia kuna vitu kabisa anaweza akili inahitaji kufanya, lakini mwili hauwezi kufanya. Nani sana anaweza kumpiga vitu kama vile aweze kuifanya ili Popa aweze kuwa anaweza kuscore. Unakuta ameongezwa Dickson Job fullback ya kulia, anapandishwa juu akaja kupandishwa Haji Mnoga. Haji Mnoga ukiangalia kabisa, kwanza muda wakati anapelekwa juu, ukiangalia kabisa pumzi ilikuwa tayari Imeshakatwa. Nilitegemea kabisa eneo la juu kama mwalimu anafanya ile sabu, at least basi angemuingiza yule mtoto Morris Abraham, mtoto ambaye anaweza kupiga chenga, anaweza kukaa na mpira, anaweza akatoka na mpira sehemu sahihi na akaenda akatoa pasi sahihi, lakini Miguel Gamondi hakuliona hilo. Mwalimu Gamondi alicheza karata yake na kuona kama yeye Haji Mnoga akimsogeza kwenye eneo la winga ya kulia inaweza ikanani. Kwa mimi kwenye zile sabu fullback ya kulia nilitegemea kabisa mwalimu kama anafanya sabu ya fullback ya kulia basi amuingize pale Genius mkongwe kabisa. Itakiwa pale fullback ya kulia acheze kama kawaida pale, arudi tena Shomari Kapombe, kwa sababu Shomari Kapombe ana uwezo wa kucheza fullback na ana uwezo wa kupanda kwenye ile upande wa pembeni akacheza kama winga na akacheza fullback. Kwa hiyo kwenye eneo la sabu ya kulia nilitegemea kabisa so Dickson Job kuingia, ilikuwa Shomari Kapombe ilikuwa iko sahihi. Upande wa winga wa kulia nilitegemea kabisa kama hajaingia Morris Abraham basi ilikuwa sahihi kabisa angeingia Jona, angeingia nani Kibu Dennis. Si kwa maana ya kubalance kikosi mchezaji wa Simba lakini awepo, lakini ulikuwa unaiangalia ile mechi ilikuwa inahitaji nini? Mechi ilikuwa inahitaji matokeo kwa Tanzania ili kufufua matumaini yake kwenda kwenye mechi ya mwisho dhidi ya Tunisia.
Lakini ukiangalia mpira mchezo the way ambavyo ulikuwa unaenda ni kama tulishindwa kushikilia bomba, kwa sababu tumepata bao kipindi cha pili na baadaye tukawa tunafanya overlap, tuna place kuanzia juu, lakini goli mpaka linakuja kutokea ni makosa ya Mohamed Hussein ambaye aliweza kupanda juu lakini hakuweza kurudi, ikamlazimu Ibrahim Bacca kwenda kukava ile nafasi yake, na mwisho wa siku wakati anatoka ameacha uwazi mkubwa ambao uliwapa nafasi Uganda kwenda kusawazisha ile bao. Ina maana ni kiasi kwamba ukiangalia tumeshindwa kushikilia bomba. Unakubaliana na hilo jambo?
Hiki ndio nilichorudi moja kwa moja kwa Miguel Gamondi. Kwa nini Miguel Gamondi mpaka yale mashimo yanatokea, mashimo makubwa yalitokea? Kwa sababu alishindwa kuangalia ni aina gani ya watu ambao amekutana nayo, kwa sababu ukiangalia aina sabu, narudi pale pale kwenye sabu alizofanya Miguel Gamondi, kwa sababu unaongoza goli moja, sawa, unaongoza goli moja, unafanya sabu ambazo za kuendelea kuingiza washambuliaji, unapunguza viungo wachezeshaji. Timu naamini kabisa sabu alizofanya, kama angefanya sabu za kwa muda ule angeingiza watu wa kwenda kulinda matokeo, naamini angefanikiwa, lakini mwalimu aliamini kabisa kwenye ile mechi aendelee kupata matokeo ingawa dakika zimekuwa za mwishoni, inakuja inamgharimu, anaweka watu wa kushambulia, timu inapanda, inaacha mashimo, kwa sababu ililazimika Shabalala ametoka kwenye eneo kubwa sana, amevuka mpaka nusu ya uwanja kwenda juu, ikiwa tunaongoza goli moja. Wale wametumia nafasi, wametupa mpira kule, wametembea, wameiweka ndani. Kapteni Bakari Nondo Mwamnyeto anazidiwa nguvu, mtu anaweka full header, anasawazisha goli.
Tukirudi katika eneo la golikipa Foba, golikipa ambaye watu wengi hatukuwa na matumaini naye kwamba anaweza kukava nafasi ya golikipa wa Simba, huyu namzungumzia Yakubu Suleimani ambaye ana majeruhi hivi sasa, lakini kiwango kikubwa kimeonyeshwa na Zuberi Foba katika michezo yote miwili. Lakini tukirudi sasa katika nafasi ya Taifa Stars kuweza kupenya na kupata nafasi ya kuendelea, ipo kweli
Nafasi kwa Taifa Stars? Bado naiona kabisa, nikiangalia dhidi Tunisia jinsi wanavyocheza, nikiangalia Tanzania jinsi wanavyocheza, nafasi Tanzania bado wanayo.
Kumbuka yule ni manga yule Mwarabu, utaweza kweli?
Yani kama wanajipanga vizuri nafasi ipo. Nikiangalia mechi waliocheza Tanzania dhidi ya Nigeria, Tanzania alicheza kwenye kiwango bora sana, angalau alipoteza. Kama anarudi kucheza kiwango alichokicheza dhidi ya Nigeria kwa Tunisia, ukimwangalia Tunisia kama mechi ya jana, ukimwangalia Tunisia mechi timu ameiweka kwake sana, ame nani sana, ametanguliwa goli. Mwisho wa siku wale kwa sababu nao wakaona mechi kama wameimaliza, wakawaruhusu kupata zile goli mbili, lakini ukiangalia kabisa kwenye mechi hii basi Tanzania anampa nafasi ya kufuzu, lakini anatakiwa tu aende ajipange vizuri, ajue tu nini anakitaka kwenye mchezo huo. Akienda kama kwenye mchezo uliopita asipokujua nini anakitafuta, basi na anaweza matumaini yake akakatikia hapo.
Okay, tumalize ya Taifa Stars, lakini jana bwana za kikachelo bwana, mali yenu mmeiona kule?
Hapo unamzungumzia Allan Okello.
Allan Okello. Umo umo.
Allan Okello. Allan Okello tumemuona, lakini kuzungumza kama mali yetu kwa mimi bado, kwa sababu
Sasa inasemekana tayari injinia kashafanya yake tayari.
Inachosemekana sio cha kweli. Sawa, tumzungumze tu Allan Okello. Kwa mimi binafsi nimemwangalia vizuri, sio mechi moja. Allan Okello ni mchezaji kwanza, Bado mtoto mdogo sana kwenye mpira, miaka 25 kwenye mpira bado tunamhesabia kijana mdogo ambaye anatakiwa bado kujifunza. Ukiangalia quality ya Yanga Afrika sasa hivi ilipo, Yanga Afrika na quality ya yule, kwa mimi upande wa winga bado, ila ni kijana mdogo anayekuja vizuri, ila bado ana kujifunza. Kwa hiyo Allan Okello anaweza kuja Yanga, lakini si kama mimi, kwangu mimi nitampa ni mchezaji ambayo tumtegemee sana kwenye eneo la winga. Ana talent sana, anajua, lakini kwa umri wake bado ana la kujifunza.
Wewe binafsi umemkaribisha Yanga Afrika?
Mimi mchezaji yoyote ya Yanga Afrika ataletwa anakuwa kwangu, lazima nimkaribishe kwa mikono miwili na nitamsupport kwa lolote.
Lakini kocha kamkataa, anasema yeye anataka mchezaji mwenye misuli ambaye ataweza kupress kuanzia juu, lakini ukimwangalia Allan Okello ni kama kupress bado nguvu hiyo hana. Kocha wako mwenyewe kamkataa.
Yaani hapa tunazungumza vitu vya kubahatisha. Kama kocha anamkataa alafu rais anamleta, hapa tunaweza tukawa tunazungumza kitu ambacho bado hatuna hakika nacho.
Lakini za ndani hizo mzee.
Hizo sawa, za ndani zinakuwaga zina ukweli afu hazina ukweli. Mimi kama nilivyosema, Allan Okello ni mchezaji mzuri, bado umri mdogo, mchezaji mzuri.
Miaka 25.
Miaka 25. Kama anakuja kupoa miaka mitatu minne, shida kwetu inakuwa moja. Shida ya sajili za Tanzania zinakuwa moja. Sisi mchezaji tunampa miaka miwili.
miwili.
Kimpa miaka miwili, kama kuna mtu ambaye anakuja anawasha vizuri kwenye position yake, basi miaka miwili anaweza akamalizia kwenye bench. Kwa umri wa Allan Okello at least ili aje aonyeshe kitu na tumtegemee Yanga Afrika kwa quality tuliyokuwa nayo sasa hivi, labda apewe miaka 5. Lakini kwa miaka hii miwili kama anakuja anakutana na winga na Celestine Ecua, basi Okello atakuwa chaguo la kwanza la mwalimu.
Umempa namba kabisa. Ecua anakaa pembeni.
Kama unielewe vizuri, kama Allan Okello anakuja Yanga Afrika sasa hivi, alafu winga bado tunamtegemea Celestine Ecua, basi Okello anaanza.
Haya, mimi sina namna, wewe ndio mwenye Yanga yako. Lakini ukiangalia Young Africans hivi sasa ni kama kocha yeye anahitaji watu wenye misuli, na moja ya mchezaji ambaye anavutiwa naye ni Jean Charles Ahoua, licha ya wanasimba wengi hivi sasa kumkataa Jean Charles Ahoua kutokana na the way anavyocheza kwamba ni mtu ambaye mwenye mpira wa slow sana, na kocha Pedro wa Yanga yeye anataka watu wa kazi kazi. Ukimwangalia huyo Allan Okello, napata mashaka kidogo ndugu yangu.
Ese hapo umemzungumza Jean Charles Ahoua. Nikiangalia Yanga Afrika ilivyo kwa eneo analocheza yeye, sidhani kama au anaweza kuja kumchomoa mtu kwenye eneo analocheza yeye Yanga Afrika alafu yeye akaingia. Yanga Afrika ukiangalia mpaka sasa kwenye mechi tulizocheza tuna matatizo ya mawinga. Timu imeimarika. Kuna maingizo mapya mengi tu Yanga Afrika imeingia sasa hivi, lakini mengi yaliyoingia bado hayajatupa kile ambacho sisi tuliotarajia. Hapa tumemzungumza Celestine Ecua peke yake, lakini ukimwangalia hata Mamadou, ukimwangalia Doumbia, Mo Doumbia,
Mmoja mchezaji ambaye amezungumzwa sana, fundi sana.
Amepewa mpaka jina la AI, akili bandia, lakini zile akili bandia mpaka sasa bado hatujanufaika nazo wananchi. Hapa tunamzungumza tena Moussa Balla Conte, kati ya sajili iliyotingisha kabisa Tanzania, kati ya sajili zote kwenye vilabu vyote vinavyoshiriki ligi kuu Tanzania.
Watu walikuwa wanasema wamepita naye chocho, njia za chocho kule, lakini kumbe sio bwana, mmepigwa wanasema.
Mimi binafsi kabisa niliwahi kusema kuna mechi moja alicheza pale Benjamin Mkapa, tulimwangalia dakika 90. Pale pale nilipotoka nikasema hatukuwa na sababu ya kulipia vibali kama mchezaji wa nje. Aina ya uchezaji wake tunao wengi tu hapa hapa wachezaji na nini. Mimi hata ukiniambia na Kevin Nashon na Moussa Balla Conte, naanzisha Kevin Nashon.
Ukiangalia katika michuano inayoendelea kule Morocco, tumeona Djigui Diarra goalkeeper ambaye hivi sasa amekuwa ni anaongelewa zaidi Afrika baada ya kuonyesha kiwango kikubwa sana, lakini hivi sasa baada ya msimu uliopita ni kama ameweza kupoteza ule ufalme wake baada ya kuja Musa Pimpin Kamara, na tukumbuke msimu uliopita Kamara ndio alikuwa mtu anayeongoza kwa clean sheet, lakini ukimwangalia Djigui Diarra katika michuano hii hivi sasa amekuwa ni msaada mkubwa wa Mali, lakini ukirudi Young Africans anaonyesha kuwa ni goalkeeper ambaye ni level ya juu, lakini kuna baadhi ya makosa makosa amekuwa akiyafanya ambayo yanaigharimu timu mara nyingine, lakini yote inasababishwa na backline ya Young Africans ambapo wadau wengi Ama washabiki wengi wa Yanga wanasema kwamba moja ya sajili pekee ambayo imelipa ni ya Zimbwe Junior. Unakubaliana nao?
Kwenye maingizo yaliyoingia sasa hivi 25 26, Zimbwe Junior kati ya sajili bora tofauti na zile nyingine zote zilizoimbwa.
Ndio.
Ukimwangalia sajili nyingine ambayo kwetu imeingia, unaweza ukanani, ingawa itakuwa ina shida sana kwenye eneo ambayo yupo Frank Assinki. Frank Assinki ni beki nzuri sana, lakini changamoto atakayekutana nao kwenye zile bato ya beti mbili za ndani za Yanga African Sports Club zilikuwepo Ibrahim Bacca nikimzungumzia na Dickson Job. Lakini hizi sajili mbili ni sajili bora kabisa Yanga amefanya msimu huu.
Sawa sawa.
Kwenye sajili ambazo sisi tunaziangalia Januari, kweli kabisa City Yanga Afrika tuko sawa. Tuko sawa. Ukiangalia Yanga Afrika, timu asilimia kubwa inayocheza vizuri sasa hivi ni timu ambayo ile iliyobaki msimu uliopita. Ndani ya ingizo tulizofanya sasa hivi, yani kati ya wachezaji wa kimataifa wote, kama kuna mchezaji ambaye kuna kitu anatupa, ingawa hajatupa kwa sababu hapati nafasi vile kulingana na changamoto na eneo ambayo anaocheza. Sisi sajili tunasema tumefanya vizuri ni fullback ya kushoto kwa Mohamed Hussein Zimbwe JR, ni sajili bora. Kwenye kuboresha kikosi, mimi najua kipindi hiki habari nyingi sana zinazungumzwa kwenye mitandao, ingawa bado hazijawa official. Ukweli kabisa, kama kuna tetesi ambayo inazungumzwa kwangu mimi nitaifurahia kama mwana Yanga.
Ipi hiyo?
Basi ni sajili ya winga aliyokuwa Simba Sports Club.
Nani huyo?
Hii sajili inazungumzwa, lakini watu wanaichukulia kama hii. Maneno mengi sana anatupiwa.
Sasa ndio utuambie sasa, utuambie.
Ndio star wa hiyo timu.
Hapo unamzungumzia Kibisawala Elie Mpanzu.
Yaani kama ni winga ambaye nitafurahi, yani sio uzungumzi wa Allan Okello, kama sajili kweli ambayo inavyozungumzwa ndio kweli, yani huku kwa Okello inazungumzwa, lakini target ipo Simba Sports Club. Yani sajili ambayo mimi itanifurahisha sana.
Kumbe
winga iwe Mpanzu, winga Pacome Zouzoua Imede Imede.
Mtu atakula tano
itakuwa sajili bora. Yani hii ndio itakuja kufunika makosa ya sajili zote tulizopotea msimu.
Mtu anaweza kala 20 pale.
Yani kama sajili ambayo itakuja kutufurahisha zaidi wana Yanga, basi hiyo ni sajili ya Mpanzu.
Lakini akiwa Simba anaonekana sio mali, ila akisajiliwa Yanga mnamfurahia. Kwa nini?
Ndio shida hizi timu mbili. Ndio shida hizi timu mbili. Hata wewe nikikukumbusha tu hapa msimu uliopita 24 25. Shabalala alikuwa mzee, alikuwa kijana?
Alikuwa mzee.
Alikuwa sio kweli.
Alikuwa mzee.
Sio kweli. Yaani mchezaji yoyote akitoka Simba kwa sisi wana Yanga anakuwa ajui, akitoka Yanga akija Simba anajua. Ukweli usiopingika. Kama sajili bora nimekwambia tumefanya msimu fullback ya kushoto ni Zimbwe Junior. Hapa kwenye kijiwe chetu nilishawahi kubishana na wana Yanga wenzangu. Wapo walishafikia wakasema yule akija kwa umri wake mzee achezi. Sasa hivi nikiwauliza wanasema kabisa, wanakataa, wapo wanakataa kabisa, hawajasema. Narudia tena, yule Mpanzu unayemuona anacheza pale hajafika Yanga Afrika kaka. Akifika Yanga Afrika yule utamwona sio Mpanzu yule.
Watu wanaweza wakachezea nyingi nyingi sana kwa Mkapa pale.
Mimi hata sasa hivi tunaweza tukaulizana hapa, Shabalala mzee kijana, asilimia kubwa tambua kijana, kasoro wana Simba peke yake ndo atakwambia.
Wewe unaniambiaje? Ni kijana mzee?
Mimi kwangu kijana.
Miaka 25 hivi kama Allan Okello yani.
Yaani ni 25 26.
Serengeti Boy wenyewe wanakuambia.
Hata wewe mwenyewe tukikuuliza, kuna mzee anaweza kufanya kile anachokifanya Mohamed Hussein Zimbwe?
Hamna bwana, hamna. Mimi nasema hamna.
Unamwona Kapombe sasa hivi akicheza?
Kachoka kweli kweli yani.
Yaani goli nyingi sisi tunazowafunga zinapitia upande wa kulia.
Wenyewe wanajua.
Yaani kujua swala lingine hata wewe mwenyewe si unaona? Goli nyingi Simba sasa hivi anazoruhusu kufungwa, ifuatilie Simba anaruhusu upande wa kulia. Simaanishi Shomari Kapombe na Mbeza. Shomari Kapombe ni fullback aliyofanya makubwa sana kwenye nchi, kwenye timu ya taifa na Simba Sports Club. Sawa. Ila kwa umri aliyekuwa nao sasa hivi na timu inavyocheza, Shomari Kapombe unamwona kama vile hamna kitu. Sawa. So lakini kama fullback ambaye bado amefanya kazi kubwa kwenye taifa hili la Tanzania, amefanya kazi kubwa kwenye mafanikio ya Simba kuifikisha nafasi ya 5 kwa ubora Afrika, basi ana mchango mkubwa sana Shomari Kapombe. Lakini mpira una umri, unaweza kwa umri, kwa mtazamo ukauona umri wake Mdogo, lakini kuna vitu ambaye mwili akili inataka mwili hautaki, kama tulivyosema kwa Popa Mbwana Samatta, yani ameingia ikiwa timu umetoa lishaji, yeye unamuona kabisa yani kama anazurura, hamna anachokifanya yeye. Sasa hivi mpelekee mipira miguuni, ukimpelekea mpira pale afiki Samatta. Ndio tunarudi huko kwa Kapombe vile. Kapombe bado fullback mzuri anajitoa, lakini kwa umri aliyokuwa nao ilitakiwa sasa hivi kama kucheza ni 45 akupe kile kile ambacho alichokuwa nacho, huku kuendelea iwe ziada. Kwa anapotumika dakika 90 ndio kama unaona kuna mashimo kwake anaruhusu.
Mbona watu wanasema Pacome ana miaka karibia 40, Pacome anadungwa sindano?
Sina uhakika kwenye sindano, ila kwenye umri ukimwangalia Pacome kweli miaka inayozungumza ndio wachezaji wetu sisi wa Kiafrika walivyo, sio Tanzania, wa Kiafrika walivyo.
Kudanganya kawaida.
Leo hii mchezaji wengi tu hapa, wewe unakubali Mpanzu 24?
Ah, mimi naweza nikakubali.
Sasa wewe unataka kuleta unazi. Ni kweli Mpanzu 24?
Kumbe niambie basi ana miaka mingapi? Ana miaka mingapi Mpanzu? Elie Mpanzu Kibisawala.
Yaani Mpanzu 30 kwenda juu. Hana 24 bro.
Akija Yanga na 24.
Akija Yanga
ana 24.
Performance ya kwanza sisi wa Afrika tulivyo, yani mchezaji wetu labda ukimtolea academy ndio unaweza ukapata 17 Kwa kuanza kucheza miaka 17 18, lakini hao wachezaji unamwona amewika Kongo, amecheza Kongo kwenye mafanikio, amecheza miaka 5 6, alafu unamtoa ukimleta hapa bado anarudi 24.
Ana 24.
Ukijiuliza hata wewe kule amecheza miaka karibuni 5 6, amecheza akiwa kwenye umri gani? Haikupi akilini. Tuondoke huko kwenye umri. Mpanzu nani Pacome Zouzoua uliozungumza, kweli umri wa Pacome unaweza ukauona mkubwa ukagusa kwenye 30 na ziada. Mchezaji wa mpira ili utafsiri umri wake, basi unatakiwa ukompare na kile anachokupa kwenye pichi. Kile anachokupa kwenye pichi Pacome Zouzoua, kile kinaondoa na uhalisia wa umri wake, kwa sababu anakupa kitu kikubwa. Mpanzu nani yule Pacome sasa hivi ambaye tunasema ana 26, msimu ujao tu asipokupa kile tutataja hapa umri wake sahihi, lakini kwa sasa hivi tutakaa kwenye 26, 25 mpaka 24.
Tutataja umri wake sahihi.
Ila Kiwango mwili ukiwa unataka, mwili una akili inataka, mwili hautaki, tutautaja umri wake sahihi. Lakini kwa saizi tunapomzungumza Pacome Zouzoua tunamzungumza mchezaji ambayo
hatari,
mchezaji hatari kwa kiwango alichokionyesha hivi miaka karibuni. Tulitegemea kabisa kuondoka kwa Azizi Stefano Ki, Yanga Afrika ingekuwa na pigo moja kubwa sana, lakini ukituangalia wananchi kwa muda mfupi kabisa, kama tumelisahau pengo la Aziz Ki, kwa sababu tunaona kabisa ni mlisi sahihi kabisa wa jezi namba 10.
Sasa ukirudi katika kikosi chako cha Young Africans, umeniambia kuna baadhi ya sajili ambazo zinabidi ziwapishe katika dirisha dogo hili. Wewe unaona nani na nani aweze kutoka, nani na nani aweze kuingia katika dirisha hili dogo la usajili? Mwambie Engineer Hersi kwamba bana, tunamtaka mtu huyu au huyu hatumtaki.
Yani kwanza kwenye kuingia itakuwa nimeingia kwenye majukumu ya mwalimu, lakini kwenye kutoka I say japo kwenye jibu kuingia kwenye nani la mwalimu, lakini ukiangalia uchezaji wa Celestin Ecua na kiwango cha sasa cha Yanga Afrika, Celestin Ecua bado hatoshi kuvivaa viatu vya Young Africans Sports Club.
Ecua.
Ukimwangalia Musa Balla Conte, aina ya namba 6 yake anayoteja matarajio makubwa sana Yanga Afrika tumeyafanya. Unamuondoa mtu kama Khalid Aucho, sawa, tulitegemea kabisa mtu anayekuja hata asipokupa asilimia 100 ya Khalid Aucho basi angekupa hata 90 au 85, lakini amekuja kwenye kiwango ambacho hana uwezo. Hata mimi kama ningekuwa na mwalimu, yani siwezi kabisa kumweka Duke Abuye nje nikamweka Musa Balla Conte. Sajili ya Musa Balla Conte naye ni sajili ambayo inatakiwa ipishe Yanga Afrika, kwa sababu Yanga Afrika ina matarajio makubwa kuliko uwezo aliokuwa nao Musa Balla Conte. Sajili nyingine ambayo inatakiwa nani, mama Mo Doumbia. Mo Doumbia ni sajili ambaye ni mchezaji ambaye Mo Doumbia ni mchezaji mzuri sana. Isipokuwa shida iliyokuwepo kwa Mo Doumbia na Yanga Afrika ni moja tu. Kwa nini Yanga Afrika tumemwacha Clatous Chota Chama Triple C Mwamba Lusaka?
Niambie nini sababu gani imepelekea hiyo?
Mwamba Lusaka sio kama mchezaji ameisha kama tunavyosema, lakini kuna utofauti mkubwa kabisa Yanga Afrika.
Kumbe hajaisha bado.
Yani kuisha hajaisha, ila ukiangalia Yanga Afrika, mahitaji ya Yanga Afrika na mahitaji namzungumzia Clatous Chota Chama vilikuwa vitu viwili tofauti. Yani Chama anahitaji umtumie kama alivyokuwa anamtumia Simba Sports Club.
Simba Sports Club alikuwa anamtumia Chama alivyo. Yanga Afrika ukiangalia unamleta Chama, alafu ukiangalia pale mbele una Aziz Ki, una Pacome Zouzoua, una Mudathir Yahya Basi, sawa, una Maxi Mpia Nzengeli. Yaani hawa wote kuwalazimisha waingie kwenye mfumo wa Clatous Chota Chama ilikuwa ni shida sana, na ndio maana ukiangalia hata nafasi anazoipata Clatous Chota Chama ulikuwa unamuona mbele kama anazurura, yani analazimisha asitumike kwenye mfumo wake ili yeye atumike kama kwenye mfumo ambao wenzie walivyo. Max anakimbia, Pacome anakimbia, Azizi anakimbia, sawa, Mzize anakimbia. Kwa hiyo Chama ukawa unamuona kama hatoshi, lakini Chama kama unamtumia yeye Chama kama alivyo ni mchezaji mzuri sana. Kwa nini nimezungumza hivyo? Tuangalie, turudi nyuma kidogo hapa. Kuna makocha Simba Sports Club walikuwa wanakuja. Kuna kocha alikuja alafu akawa Chama anamweka nje. Aliponena akasema Chama ingie kwenye mfumo wangu. Mashabiki pamoja na viongozi walipiga kelele, walimlazimisha mwalimu, kama Chama ingie kwenye mfumo wako, basi wewe mwalimu ingia kwenye mfumo wa Chama. Yanga Afrika ilikuwa ngumu sana kwa ukiangalia timu jinsi inavyocheza Chama, yani Yanga yote ingie kwenye mfumo wa Chama ilikuwa ngumu. Leo anakuja Mo Doumbia. Leo anakuja Mohamed Doumbia. Mohamed Doumbia ukimwangalia ni aina ya Clatous Chota Chama, kama una tofauti mdogo sana. Yaani Chota Doumbia inatakiwa wewe umkabie, umwekee viungo wawili wa kukaba, umkabie, yani yeye kazi yake awe anapiga pasi tu. Sasa Yanga Afrika kwenye mfumo haupo, ndio maana Doumbia hata anapoingia unaona mipira mingi inapotea miguuni mwake. Pasi anazopiga unaweza kukuta wakati mwingine sio sahihi, lakini mtu ambaye ana macho sana ya kupiga pasi anajua sana kukaa na mali mguuni kwake, miguu yake ina madini sana Mohamed Doumbia, lakini mfumo wa Yanga ndio unamkataa.
Sasa kwa kumaliza, neno lako moja kwenda kwa mashabiki wa Young Africans na pamoja na soka kiujumla.
Mashabiki, neno kwanza kwenda kwa Young Africans Sports Club, mashabiki na wanachama wa Young Africans Sports Club, kwanza ni waombe mashabiki na wanachama. Young Africans Sports Club ni timu ya wanachama, sio timu ya mtu. Sisi tuna kilio chetu sana. Kwanza uaga tunapenda sana tunapokuwa na interview kama hizi, kwanza kufikisha kilio cha klabu yetu. Klabu yetu inatumia nguvu kubwa sana, inawekeza fedha nyingi sana juu ya mfumo wake wa usajili wa wanachama. Lengo Yanga Afrika, furaha yako uigharamie. Furaha yako igaramie kwa maana kwa kila mwana Yanga kwa furaha tunazoipata. Na sasa hivi viongozi wetu ukiangalia kazi kubwa sana wanaifanya, sajili bora wanaleta, na wakiona wameleta sajili ambayo sio sahihi wanakubali kuingia hasara kuondoa sajili hiyo na kuleta mtu mwingine. Lengo lao wote sisi wana Yanga tupate furaha. Nini sasa sisi tunatakiwa kufanya kwa uongozi wetu? Sisi tunatakiwa tuunge mkono juhudi za viongozi wetu. Kuunga kwetu mkono ni kulipia kadi yako shilingi 24,000. Kama unayo kadi, lipa ada kwa shilingi 24,000. Yule ambaye hana kadi basi akate kadi ya Yanga kwa shilingi 29,000. Ni aibu sana mwana Yanga kwa furaha unaipata kwa sasa kwa Yanga ilivyo, alafu mpaka sasa ukiwa una kadi ya Yanga Afrika, ni dhuluma kubwa sana unawafanyia wana Yanga. Yaani wewe ni mtu ambaye unashangilia furaha kwa kunyonya fedha ya watu wengine. Kama kweli mwana Yanga unaipenda Yanga, basi shangilia furaha yako kwa sapoti yako ya kuwa na kadi ya Yanga African Sports Club. Neno lingine kwa wana Yanga na wapenda mpira wote, usikate tamaa. Timu ya taifa imebakisha mchezo mmoja, ambaye mchezo ambao unakwenda kuchezwa tarehe 30. Kuwa kitu kimoja. Kuna zile itikadi ambazo Tanzania tumeziamua, tunaona juhudi zinazofanywa kwenye vilabu vyetu Simba na Yanga, basi juhudi zile zinazofanywa za ndani ya uwanja na nje ya uwanja, basi tushikamane kwa pamoja kwa lengo la kuisaidia timu ya taifa ya Tanzania. Kwa pamoja naamini Tanzania ina qualify kwenye mechi inayofuata dhidi ya Tunisia.
Bwana MBUNGO JR anamaliza namna hiyo, na mimi sina la ziada hadi wakati mwingine. Kwa heri kwa sasa.